Mimi kwanza ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Iganzo. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, siasa zinaharibu. Mmesema habari ya kuchangia chakula, wazazi wachangie, lakini wengine ni wagumu mno, hata namna ya kuwapata inakuwa ni ngumu. Na serikali ndio sisi wananchi wenyewe. Labda wewe kama mkuu wa wilaya na ofisi yako, piteni sasa kule mitaani ili kuwaelimisha watu kwamba wao ndio wana wajibu wa kulisha watoto kule shuleni na wala sio serikali kama ambavyo wao wanajua, ili kusiwepo na mkanganyiko. Wanasiasa wanapitapita huko wanasema msichangie chakula, mtoto anashinda na njaa, lakini huku tena tunataka awe na elimu nzuri, ataikuta wapi kama ana njaa?
Sasa leo mimi mwenyekiti nasimamia na mtu fulani anapakaziwa mpango wa shule. Hili nimelitoa, naomba wewe ndio mkuu wa wilaya, ndio raia namba moja kwenye wilaya hii, lakini pia uko na afisa wetu mzuri sana wa shule ya msingi hapa, ananisikia ninachokiongea. Afuatilia walimu wake hawa wana nini? Wana mipango mingine mibaya mibaya.
Utuponye, utuponye, maana sisi mmetuamini wenye viti wa shule tumesimamia, sisi tunakuja, sisi tunagangamana, tunaomba hizi siasa, tunaomba watoto wapone, tunaomba ama utuweke vizuri, mkuu wa wilaya utuweke vizuri.
Ndio maana nimesisitiza kwamba kama mna mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kupata taaluma bora kwenye mashule yetu, ili tutoke kwenye namba 3 kitaifa turudi kwenye namba 1 kama ambavyo tumegoma kutoka kwenye namba 1 kimkoa. Mimi niko tayari kuwaunga mkono kwa asilimia 100. Utaratibu ambao mliutengeneza na kamati zenu na bodi zenu ambao umetufikisha hapa, huo utaratibu tuufuate. Kama kuna baadhi ya maeneo yana changamoto, tatueni hizo changamoto kulingana na mazingira yalivyo. Sisi tunachohitaji watoto wetu wale chakula, sisi tunachohitaji watoto wetu wapate taaluma bora. Na mimi nawaelekeza watendaji wote wa kata zote pamoja na maafisa tarafa, mtakapoletewa wazazi ambao wamegoma kabisa kuchangia chakula kwa watoto wao, chukueni hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini kwa yule ambaye mmejiridhisha ni bibi ana miaka 95, ameachiwa mtoto, mamake amekufa, yanazungumzika, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi ya mkurugenzi ipo. Naomba nitumie tena nafasi hii kuwapongeza sana walimu kwa niaba ya walimu wote wa jiji la Mbeya, wakuu wa shule, walimu wakuu wa shule, kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kuifanya katika jiji letu la Mbeya. Mtakumbuka tumeendelea kushiriki kwenye mitihani mbalimbali ya kitaifa, lakini wilaya yetu ya Mbeya kwa maana ya jiji la Mbeya tumeendelea kushika nafasi ya 3 kitaifa mfululizo. Jipigieni makofi. Tumegoma kutoka kwenye namba 1 kimkoa, hata mitihani ya juzi tumeshika nafasi ya kwanza kimkoa, tumeshika nafasi ya 3 kitaifa. Jipigieni makofi.